Sheria inasema hivi, mtu akiajibika kwa makosa yake inafaa kwanza makosa yake amefanya. Kwanza kitu ya kwanza ni kuna historia ya kwanza, akapea msichana mwingine mimba, wakamtuamisha hapa akampeleka kwao Kisumu. Msichana wa pili Mluya akapewa mimba na huyu kijana mmoja akampeleka Western Vihiga. Watatu hapa Machakos akapeana mimba msichana wa mama Mkamba. Sasa huyu pia ni wa mama Mkamba, hatampea mimba tunyamaze. Huyu ni kama nyoka ya kuuma wasichana hapa mtaani.
Huyo mwingine alienda, huyo msichana mwingine alitoa mimba.
Si huyu ni wa mwisho, hatapea mwingine mimba.
Ile kutoa mimba alienda akakufa.
Alipe huyu gharama, lazima alipe gharama hii ndiye aumwe, ndiye asifanye kwa mwingine ikose
Wewe unataka msichana wangu akufe? Msichana wangu akufe? Never. Huyo
Madhe, unajua wewe uko na
la mwisho.
huyo haezi,
kiherehere.
Unajua sasa hii story ndo
huyo haezi.
Madhe, acha kiherehere.
Huyo nimekwambia haezi, haezi.
naisikia sasa hii, unajua mimi sikuwa nishaiba.
Madhe, acha kushinda.
Sasa mimi historia mimi niko nayo
Hakuna kielele na uki.
Ulikuwa unanena joke?
Ah, tulia.
Ah ah, ulikuwa unanena joke.
Tulia, si nimekuambia utulie.
Ay, unaniambia nitulie.
Cheki babe, tulia.
Okay. Kwanza nieleze. Hebu kwanza lete hizi viatu zangu.
Fanya tulia. Sasa unataka kuchukua cheni?
Ah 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 ah, itoe, toa toa sahi.
Unataka kuchukua cheni na ulinibaia.
Eh, nimekupea dakika 2, toa, alafu nihizi viatu nipe.
Babe, acha kujifanya hivyo.
Ah ah.
Ah, si, acha kujifanya hivyo.
Hapana, niache kujifanya. Nitaacha kujifanya tena umezitoa.
Sasa unatoa cheni sababu ya okay, sawa.
Toa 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 toa. Leta hapa. Toa viatu.
Hey, babe, sana nikitoa viatu nitabaki na nini?
Ah ah, mimi sitaki kujua venye utafu. Si hizi viatu ni mimi nilinunua.
Ah ah. Acha.
Hello hello guys, welcome to WKE TV, na kama ni mgeni kwa hii channel, make sure una subscribe, una like, una comment na una share video. So last time tulikuwa hapa na Ishmael na auntie ya Samantha, alikuwa ni kama mtu mwenye anamzingizia kwamba Ishmael anaweza kuwa amepachika, ni wanasemanga ni ama ni kitu kama hiyo, ni swake. Kwa kizungu wanasema ni niece. Anaweza kuwa amempachika mimba. So kulikuwa na utata kidogo juu Ishmael hakuwa anakubaliana na hiyo story. So nimeona leo huyu mama amekuja na mzee na inakaa ni mzee wa nyumba kumi, na labda wamekuja kuleta suluhisho, labda hebu tuwasikize venye wataongea. Mambo, uko fiti?
Poa. Niko piti lakini siko piti sana.
Au uko fiti kabisa?
Siko piti.
Utatuambia ni aje?
hapo sana, niko salama kabisa.
Uko fiti mzee? Naona amekuja na mama hapa.
Mimi nimeletwa huku kuna mambo yametendeka hapa. Sasa mama akanieleza ndio yuko hapa, sasa tujue ukweli ya maneno iko hapa.
Lakini alikuwa amekuguzia kidogo.
Amenigusia kabisa, ndio sawa, niko hapa.
Sawa. Sawa, haina shida.
Yes.
Mambo vipi?
Ah, mambo fresh.
Naona kijana uko fresh unaonekana.
Niko fiti nashukuru.
Unajua hata ukikuwa mgonjwa sitasema wewe ni mgonjwa juu mwili imekukubali.
Kawaida kawaida.
Sawa. Sasa wewe mama, labda utatuambia tu labda kitu tumefanya ukaniambia nije hapa hivi na Ishmael, na nimeona umekuja hapa na mzee. Utatuambia tu kiufupi kitu gani labda kimefanya katuita.
Mi niko hivi, nimekuja na huyu nyumba kumi. Nijue kama huyu kijana atakubali kula ile mimba ya msichana. Msichana wangu anateseka, ako shule. Sahii ameacha shule juu yake, hawezi enda shule na mimba. Tulienda hosi akapimwa, kapatikana kuna mimba. Ninashindwa vile nitafanya. Sasa nikaona nilete nyumba kumi anisaidie juu unaona hii kitu inaniumiza. Inaniumiza kwa moyo. Sasa vile nilikuja nikachapa msichana, akaniambia mama usinichape. Wacha tu wacha nikwambie ukweli. Bila aliniambia, akaniambia ako na mimba. Alikuwa amenificha.
Alikwambia ako na mimba?
Eh, alikuwa amenificha. Sasa nikapila nikanipicha akamwambia wewe kaa hapo. Wacha mimi niende niite nyumba kumi. Twende tuone ule kijana. Tuone vile utafanya nini? Utasaidika. Yeah.
Alikuwa amekueleza hivyo.
Huyu mama aliponiletea hiyo ripoti, aniambia kuna kijana ambaye amepachika msichana wake mimba. Na ambapo mimi juu mama ni mama, najua ni mama ako chini. Na sasa huyu mama sitakubali, amenyanyasika, msichana wake amepewa mimba na msichana anasoma.
Na saa hii sina pesa ya kusaidia mtu.
Sasa mimi pande hii huyu kijana mimi niko hapa sababu mama hawezi kupata haki yake. Na haki yake lazima alipe.
Eh, na saa hii sina pesa ya kusaidia msichana.
Na huyu kijana hatakuwa hapa, kazi yake ni kusuria kupewa wasichana wenyewe mimba hapa na pale. Huyu naye amefanya makosa na amegusa mama huyu ni mbaya. Na juu nimejua maneno na mimi na kazi yangu ni ku make sure mama amefanya nini?
Na saa hii siwezi itwa, saa hii siwezi itwa shosho.
Amelipwa.
Miaka yangu bado sijafika kuitwa shosho.
Sasa hebu nikwambie kitu moja. Unajua pia wewe ni kama umechanganywa kidogo. Amekuhakikisha kwamba Msichana ako na mimba?
Ameniambia msichana ako na mimba na huyu kijana sio msichana mmoja amepea mimba. Na huyu mahali amepea wengine, lakini kwamba hawa hawajamchukulia hatua yoyote. Mimi kitambo nichukua hatua yangu kuja mpaka mahali hapa. Mimi kama mzee wa nyumba kumi nashukuru nchi ya Kenya inatukubalia kama sisi to make sure.
Lakini huyu kijana si mtu mzuri.
Hatuwezi kumkubalia.
Huyu kijana si mtu mzuri.
Hata ukimwangalia vile yuko hata amekaranga hii nywele yake. Hii kazi yake ni kuzurura hapa kupea
Sawa.
Anakaranga hivyo ndio wasichana muone.
wasichana wenyewe nyumba wenyewe. Na hii hatutakubali nao kabisa.
Sawa basi.
Niko hapa kutetea mama, huyu kijana alipe huyu mama ndio apate haki yake, sababu kwa wale amekuwa akifanyia vituko wamekuwa ukinyamaza.
Unajua sasa
Mimi niko hivi, huyu msichana nalea, niko peke yangu.
Madhe,
mumuongea sana, si
Stop.
nikuulize.
basi mungoje pia yeye ajieleze.
Huyu msichana,
Madhe, sikia.
Hapana.
ona, stop.
Ile siku
Huyu msichana niko peke yangu. Mi sina mzee wa kunisaidia.
wewe unajua kuna mimba.
Inang'ang'ana na huyu mtoto peke yangu, sina mzee.
Na unajua ulimpeleka hosi.
Na unaona vile niko hivi, nimepeleka hosi.
Ile siku ulisema unampeleka hosi.
Ona, nilipeleka hosi, nikapata mtu msichana ako na mimba ya miezi ngapi?
Kama umempeleka hosi, ndio hiyo.
Miezi 2. Saa hii nateseka vile nalea mtoto, vile nalea.
Wewe tafadhali utalipa mama upende wala usipende.
Na sijui nitaanzia wapi.
Senior, sikia senior.
Niko hapa.
Mbele na nyuma ndiko hivi.
Senior, no.
Hivi vile uko.
Wacha nikwambie.
Hapana.
Eh?
Wacha niwaambie. We, ile siku tulisema unaenda kumpeleka hosi. Kama si umetafuta mzee wa nyumba kumi ukamleta.
Nilipeleka hosi. Yeah.
Na ni mtu wa serikali, si ndio?
Yes.
Venye umemleta ungekuja na barua ya hospitali pia yenye inamaanisha kuwa ako na nini? Ako na mimba.
Nakuuliza swali.
By the way, ingekuwa rahisi sana kama ungekuja na barua pia.
Ingekuwa rahisi. Kama uko na hiyo bidii, acha swali kwanza madhe.
Nakuuliza swali. Nakuuliza swali. Mimi ni mjinga. Ona, unaona mimi ni mjinga.
Acha ujinga na acha swali kwanza.
Mimi mwenyewe ni barua.
Fanya hivi, acha
Msichana ako na mimba.
Hapa
Si ndio?
swali kwanza. Kama umefanya bidii, umetafuta mzee wa nyumba kumi ambaye ni mtu anafanya kazi kwa serikali.
mimi mwenyewe natosha. Mimi mwenyewe natosha.
Mbona hukufanya bidii kuleta
Barua
Nimekwambia ya mwisho
hiyo barua?
ya kazi gani?
nakuletea chief. Ya mwisho nakuletea chief.
We nyamaza kwanza.
Lazima ukuwe na ushahidi ya kutosha.
Barua ya kazi gani? Mimi
Barua
Sababu mimi
nikiwa hapa.
ni ya nini? Barua ni ya
siwezi kubali.
Hakuna barua.
nini?
Siwezi kubali.
Mimi nikikuja hapa mbele
Hakuna barua yote nimepata.
Siwezi kubali.
natosha. Mimi siko hapa mambo ya
Hii ndio barua yangu nimesema
Ni sawa.
barua, mimi ni
Ni sawa.
hiyo ndio barua.
mimi mwenyewe ni barua.
Hata kotini
Hiyo ndio barua nimeleta barua yangu.
Hapana. Huyu mama kama leo umekuwa ukifanya mchezo, huyu mama lazima alipwe.
si kumfanyia mchezo.
Hapana.
Wewe ni mtu unafanya kwa
Mimi nitahakikisha huyu mama apate haki yake.
Hiyo ndio barua nimesema, hiyo ndio barua yangu.
Wale umekuwa ukifanyia vituko, hii ni ya mwisho.
Barua yangu ndio huyu. Hakuna barua nyingine sasa tafuta.
Utakosea mwingine.
huyu hawezi kuwa barua yako. Tuko na kitu inaitwa barua ya hospitali.
Hii ndio barua yangu juu nimetafuta barua, nimeenda nikapimisha msichana na bila nimepimisha nikapata kuna mimba ya miezi 2,
Sasa
Hapana.
nikasema hapo ndio
Hapana.
unaona venye uko na ukora.
eh? Hakuna ukora iko hapo.
Mwana wa mwisho.
Huyu anaweza kuwa barua yako aje?
Mimi ni
Are you serious? You are very serious.
Serious gani we?
Niko serious.
Fanya hivi, fanya hivi.
Sawa.
Acha kuniekelea maneno. Kama unataka pesa sema tu ni pesa ndio nafanya nini?
We, unaona vile unakaranga hii nywele yako?
Mbona hujakuja na msichana
Ona vile
Ni pesa ndio nataka.
mwenyewe?
umekaranga hii nywele yako. Msichana ni msichana.
Hujakuja na msichana, hujakuja na barua.
Msichana saa hii wacha nikwambie, msichana nimemwacha kwa nyumba. Anaosha vyombo na anaosha nyumba.
Na mbona hujakuja na barua?
Anafanya kazi ya nyumba. Barua ndio hii nimekuja nayo.
Angekuja, by the way, angekuja na kitu moja.
mimi mwenyewe nikifika hapa.
Si ungekuja na barua? Kama umeenda ukatafuta mzee
Mimi
Nimekuja na mzee wa kijiji.
wa nyumba kumi,
sikuja barua yote.
Nimekuja na mzee wa kijiji.
Mimi nikifika hapa, mimi najua mama
mbona hujakuja na barua?
Barua ni ya nini?
vizuri.
Barua ni ya nini?
Haya, hiyo siku yenyewe mnasema mlienda kupima mimba, mbona hukuniita nishuhudie?
Ni ya nini? Eh?
By the way, unajua
Sasa wewe,
Daktari,
ingekuwa vyema.
eh?
unajua daktari anaweza lipwa.
Kama wewe ni mkora, wewe ni mkora, unapigiwa simu, umefunga simu.
Wanaweza onga daktari.
Wasichana wangapi?
Mteja upatikani.
Si mteja
Eh?
Wasichana wangapi huyu?
patikani.
Upatikani.
Mi mali
Niko na rekodi ya wasichana watatu ambaye yeye huyu kijana amepachika mimba.
Eh? Haupatikani. Nakupigia simu, simu yenyewe upatikani. Umepea wasichana ngapi mimba?
Watatu.
achana na wangapi, tuangalie huyu.
Huyu wa nne lazima utalipa
Na huyu yangu
Achana na
na
saa hii.
wangapi, tuangalie huyu.
ukome
Kwani
Huyu msichana wangu saa hii
kabisa.
huyu kijana tena unamjua?
nahangaika.
Na mjua huyu ni kijana wa mtaani hapa, kazi yake ni kuzurura kupachika wasichana wenyewe mimba hapa na pale na pale.
Na ndio maana nakaranga nywele hivi anakaa
Fanya hivi,
Sio mgeni kwangu huyu.
kama karanga
mzae.
Mimi siwezi kuwa mzee wa nyumba kumi
njugu.
We ni mzee wa nyumba kumi.
sielewi watu wangu.
Unaona vile
Tufuate
Hapana.
anakaranga nywele kama karanga njugu hapa, anakaa karanga njugu hapa, anakaa kama nini
sheria. Tulia, tufuate sheria,
Hapana.
hapa.
tufuate sheria.
Hapana. Huyu naye umekanyaga waya mbaya.
Umesema vizuri, Devi. Sasa unaona chenye huyu mama anajaribu kufanya.
Hapana, utakanyaga waya na hapa
Haya.
Ananisingitia,
sikuachi.
Nimekuambia kitu moja.
ukisikia statement yake. Si unaona kuna wenye
Sikuachi.
Wacha nikwambie kitu imekushika. Eh?
nini imenishika?
Hii nywele saa hii vile unakaranga hivi kuweka watoto wenyewe mimba.
Nywele hiyo ni style, hiyo ni style ya mtu.
Style gani?
Haya, unajua wacha niwaambie kitu moja.
We, hiyo ni style ya mtu.
Style gani?
Unajua kama hatutampa muda pia ajieleze, tutapata solution.
Hii ni kuweka watu mimba.
Angalau tungempa muda pia ajieleze ndio tuone kama tunaweza pata solution. So unajua sasa mkianza kumattack peke yake, unajua itakuwa vigumu sana.
Ni kweli?
So mpe muda ajieleze kidogo.
Devi. Huyu mama micha inaweza sema hiyo bidii yenye ameenda nayo akatafuta nayo mzee wa nyumba kumi ambaye anafanya kazi kwa serikali, pia angetuletea hiyo barua. Unaona? Hii kitu inafaa ikuwe transparent.
Na barua unajua, barua kama umesema barua wanaweza wakawanga daktari bado walikuwa bado ilikuwa wakuite.
Unanipata? Daktari awaandikie barua. Huyu mama kama anataka kusaidiwa ama anataka usaidizi yoyote kutoka kwa huyo msichana, kitu yenye anafaa afanye. Unajua mimi kwanza siwezi kubali kitu yenye najua sikufanya. Namba 2, siwezi jua kama huyo msichana alikuwa na wanaume wengi.
Wengine, si mimi peke yangu. Number 3, anakuja hapa na mzee wa nyumba kumi na ilali hajakuja na msichana. Unaona? Na statements zenye anasema ni vitu zingine tofauti. Mara nimekaranga nywele na mimba inaingia na haji. Kuna mahusiano ya nywele na mimba.
Kitu moja unakaranga nywele, unakaranga nywele ndio wasichana wanakupenda.
Kwani nywele Omena ninakarangwa, si nywele.
Unaona bila uko sahi? Unaona hii macho yako sahi vile unakaa. Hii macho yako nakaa ya kupendwa lakini upendwi. Ni ile unaona unatumia ile madawa ya kupenda wasichana.
Hakuna Madhe.
Lakini wasichana naye hakuna kitu kama hiyo.
Mpaka mzee hapa amesema ati yako na kesi zingine.
Eh?
Madhe.
Wewe kijana, wewe ni kesi yako, niko na kesi tatu. Wewe kasi yako hapa. Kule juu ulikuwa na kesi kama hiyo. Sasa hawa wasichana watatu wamekuwa wamepachika mimba hapa. Lakini huyu, unajua wale wengine wanyonge, kwa sababu kitamachukua hatua kutu kunitafuta mimi. Nimeamua wacha iwe ya mwisho au utapachika mwingine mimba hii mtaa yangu nikukubali tena.
Utaipatika mimba. Eh?
Mzae.
Lazima huyu mama alipwe.
Mzae.
Hiyo pesa nimeharibu yote lazima.
Wewe unafanya kazi na serikali na unajua sheria wenye nafanya.
Yes.
Sijakataa ama sijakana mimba. Lakini ukora yenye iko hapa katikati nishaiona. Huyu mama anataka kunitumia ili apate pesa kutoka kwangu. Na hiyo ni kitu mimi mwenyewe siwezi kubali. Mzee, siwezi kubali. Wewe unajua sheria. Eh? Na sheria lazima tufuate sheria, tuzingatie hiyo sheria vizuri. Ndiposa tujue ukweli iko wapi.
Tutaitumia sheria mpaka lini?
Nataka kujua, nataka kujua.
Unajua siwezi kubali kitu yenye najua haiko.
Unasema ni ukora gani unasema?
Eh?
Hiyo ni ukora gani
Like
Unaona?
unasema hiyo?
Namba moja, kwa nini nasema hivyo?
Yeah. Eh.
Unasema msichana kuna mimba, umempeleka hosi, hauna barua, huyo msichana yuko, sasa tutajuaje ukweli kwa wapi?
Mimba ako nayo. Barua ndio hii. Msichana ni wa nini? Unahitaji msichana akupeleka wapi?
Huyu si barua.
Unajua mzee, si wewe unajua sheria.
Eh? Unahitaji msichana upeleke wapi?
Sheria inasema hivi. Mtu akiwajibika kwa makosa yake inafaa kwanza makosa yake amefanya. Kwanza kitu ya kwanza niko na historia ya kwanza, akapea msichana mwingine mimba, wakamtuhamisha hapa akampeleka kwao Kisumu. Msichana wa pili Mluya akapewa mimba na huyu kijana mmoja akampeleka Western Vihiga. Watatu hapa Machakos akapeana mimba msichana wa mama Mkamba. Sasa huyu pia ni wa mama Mkamba, hatampea mimba tunyamaze. Huyu ni kama nyoka ya kuuma wasichana hapa mtaani.
Huyo mwingine alienda, huyo msichana mwingine alitoa mimba.
So huyu ni wa mwisho, hatapea mwingine mimba.
Ile kutoa mimba alienda akakufa.
Alipe huyu gharama.
Wewe unataka msichana wangu akufe?
We?
Lazima alipe gharama hii ndiye aumwe, ndiye asifanye kwa mwingine ikose
Msichana wangu akufe? Never. Huyo
Madhe, unajua wewe uko na
la mwisho.
huyo haezi,
kiherehere.
Unajua sasa hii story ndo
huyo haezi.
Madhe, acha kiherehere.
Hiyo nimekwambia haezi, haezi.
naisikia sasa hii, unajua mimi sikuwa nishaipa.
Madhe, acha kupiga.
Sasa mimi historia mimi niko nayo.
Hakuna kielele na ukitaka saa hii. Mimi saa hii.
Mimi siwezi kuwa kijiji hapa.
Hiyo mpaka wacha mpaka unilipe.
Yale ni kitambo niwe mzee wa kijiji.
Madhe.
Naelewa zile community zinakaa nazo hapa. Si najua hii community ni ya fulani, huyu mtoto ni mwisho wa fulani, huyu haipi. Kazi yake ni kupachika wasichana wenye mimba, kuwalipia wasichana siku za kesho wangekuwa mabibi wazuri. Huyu ni wa nne sasa. Ambapo nimeamua nilipoletea wao wengine sikuleta ripoti, nilikuwa nasikia kwa mbali.
Haya.
Unajua kesi kama hujaletewa hauta act. Sasa hii sababu nimeletewa
Kwani unasikianga
Haya.
iwache ya mwisho.
kitu moja, unasikianga Mkamba ni mtamu aje. Kila wote unaweka mimba ni Mkamba, ni Mkamba, Mkamba.
Madhe, madhe, madhe.
Kwani Mkamba amekufikisha wapi?
Wewe chenye ufanye, wewe chenye ufanye, achana hizo story mingi.
Umerukwa na Mkamba? Umerukwa na Mkamba? Eh?
Tuko hapa kufuata sheria.
Ah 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 ah.
Mi achana hizo, mi nataka kujua ukweli, kujua ukweli.
Ah ah, kijana, hapo nimekataa. Hapo nimekataa.
Na David, acha nikwambie.
Nimekataa. Eh?
Unaona hiyo pesa wewe mama anataka kutoka kwangu, hata pata.
Nimekataa.
Lazima tuzingatie.
Hiyo pesa mpaka nilipwe, mpaka nilipwe.
Pia mimi sasa mahali imefika itabidi nikuje na lawyer wangu.
Eh? Mpaka nilipwe.
Ama
Sasa fanya aje?
Na hii yangu nalipa nyumba 10 mpaka nilipwe.
ikienda sana twende kotini. Sababu hata kwa koti ataulizwa.
Sawa.
Sasa we mzee, si unajua sheria inakata kote.
Kuwili pale.
Ni msumeno.
Ni kama msumeno.
Pale pale.
Sasa mbona usikubali aite huyo msichana pia aje hapa atuambie kama ni ukweli historia na.
Sasa msichana ni wa nini? Msichana ni wa nini hapa?
Kitu ya kwanza,
Msichana lazima aletwe.
Ah ah, haezi kuja hapa.
Hata anaweza kosaje kukuja hapa na yeye ndo mwenye mimba?
Hapa haezi kuja. Hapa sitaki na haezi kuja hapa.
kitu ya kwanza
Eh?
Si yeye ndo mwenye mimba?
Hapa sitaki akuja hapa.
Nani ni mwenye mimba?
Nimekataa.
Mbona ukatae? Unaona?
Nimekataa na sitaki akuja hapa.
Unaona?
Nimeikataa.
Unajua mzee, ni wewe.
mimi unajua mimi mkisema msichana
Hivi unaona?
Nimekataa na hata kuja.
akuje, kitu ya kwanza mimi ningetaka kwanza huyu mama alipwe. Kwanza alipwe 20,000 kwanza alipwe, ndio ukome kabisa.
Atalipaje? Mzae, pesa yenye nimefanya kazi na nguvu yangu
Ah,
Ukome kabisa.
nikaswetia.
mimi nataka
Utupe mwingine tena.
20,000 sidhani ni
40K.
Yes.
pesa kidogo.
40K.
Hiyo
Waende ushe sawa
Eh?
ni ng'ombe.
Nataka
kwenu nyumbani.
Hiyo mambo ya 40K sawa, sikatai.
40K ndio nataka kulipwa. Ndio nijue bila msichana ataingia hapa.
Sikatai.
Na kama silipwi, msichana akanyangi hapa.
Sikatai.
Mpaka nilipwe.
Sasa unataka nilee mtoto ama unataka nikulipe?
So
Eh?
Aya,
Ile gharama yangu nimegharamia. Huyu mzee kijiji nimemlipa. Si ndio? Kukuja hapa hajakuja bure.
Mimba ni miezi 2.
Unasikia?
Gharama gani umeenda yenye ina cost 40,000?
Haya, nimepeleka hospitali naenda Nimegharamia gharama yote.
Unajua 40,000 ni nini?
Pesa yangu nimeharibu na sina mzee kunisaidia.
Gharama gani? Gharama gani?
Wewe unaniaibisha na unaniaibisha kuonyesha mtoto wangu. Unaniaibisha.
Unaona ushaanza vurugu.
Sitaki.
Unaona ushaanza vurugu.
Na ile kuniaibisha unaniaibisha, sawa?
Ushaanza vurugu zako.
Eh? Unataka nikuumize. Unaniaibisha.
Madhe.
Unanipotezea heshima yangu. Heshima yangu unanipotezea. Niwe kukaranga nywele kama karanga njugu hapa.
Ongea.
Eh? Umesikia? Unilipe. Unilipe.
Wewe utakuja kuwasema umeharibu kitendo ya msimu kijiji mzima pia. Kijiji imeharibika hapa sababu yako.
Nataka kulipwa.
Si basi
Lazima nilipwe.
Pigia msichana.
Pesa yangu yote.
Pigia
Msichana hawezi kuja hapa kama sijalipwa.
Enda msichana, sasa nitakulipa sasa.
Nataka 40K.
Nitakulipa sasa.
Ndio msichana.